Ijayo. Sakali Dalmus, KTN News.
Afya ya akili limekuwa suala ambalo limekuwa likiwaathiri walimu wengi nchini, na sasa muungano wa walimu wa kike KEWOTA umetoa tahadhari kuwa ni suala linalofaa kupewa uzito unaostahili. Akizungumza na wanahabari hapa Nairobi, afisa mkuu wa KEWOTA Benta Opande amesema viwango vya elimu nchini vimeathirika kutokana na walimu kuwa na matatizo ya kiakili kutokana na changamoto za fedha, familia na mazingira ya kazi. Kama njia moja ya kutafuta suluhu, muungano huo umeandaa matembezi ya afya ya akili kwa walimu wa umma kwa ujumla tarehe 24 mwezi huu.
Mental health challenges among teachers have a significant negative influence or effect on the educational outcome at large. In response to this growing crisis, Kenya Women Teachers Association, in collaboration with our esteemed partner, the Teacher Service Commission, and many others, including the Ministry of Education, we have organized a mental health awareness walk. This event will serve as a platform to raise awareness about mental
We as Migori County have also taken the initiative to have a mental awareness walk on 26th of May.
Hii issue ya mental health kwa walimu, hasa walimu wa hapa Nairobi. Mimi niko katika different WhatsApp group za walimu na walimu wanashinda wakisema Nairobi is a hardship area.
Please, just remember, a teacher is a human being. A teacher feels. A teacher goes through the same thing you as a parent is going through.
Majority of us have run into circles, have run into Fulizas, Shylocks, and all that. So, like the CEO has said, we have lost, for the last 2 years, we have lost over 60 teachers through suicide.
And we need to rally all the teachers, all Kenyans of goodwill to come and stand with their teachers. So 10K is actually going to be our hashtag for this campaign.
Wa sekondari msingi wamefanya maandamano maeneo tofauti nchini kuishinikiza tume ya huduma za walimu TSC kuzingatia uamuzi wa mahakama kwa kuwapa ajira.